Historia ya mchezo wa mpira wa miguu wa nchi yetu, fainali ya kombe la shirikisho la CAF itakayochezwa siku ya kesho majira ya saa 10 kamili jioni kati ya Young Africans dhidi ya Usma kutoka Algeria. Mbele yenu hapa upande wangu wa kushoto ninaye msemaji mkuu wa serikali kaka yetu Gerson Msigwa, lakini pia upande wangu wa kulia ameketi nahodha msaidizi wa kikosi cha Young Africans Dickson Job. Kubwa ambalo limetufanya tuombe muda wenu mdogo wa kuzungumza na nyie, nyote ni mashuhuda. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza hamasa kubwa ambayo alianza kwenye kuvipa nguvu vilabu vya Tanzania kwenye ushiriki wao wa michuano ya kimataifa, alitoa ahadi ya kununua tiketi 5,000 ambazo Watanzania watapata nafasi ya kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya kesho kuja kushuhudia mchezo huo. Hapa tunaye Gerson Msigwa ambaye atatueleza sasa amekuja na utaratibu gani hapa, kama amekuja na tiketi au amekuja na kibunda. Lakini tunafahamu ukimwona Msigwa unaona hela. Kwa tumkaribishe kaka yetu Gerson Msigwa azungumze na sisi kuhusu ahadi hii ambayo alitoa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Karibu mheshimiwa.
Haya, mambo ya Yanga, ukitaka kuongea unasikia mlio wa Boeing 787. Sana Ali, Dickson, najua mnajiandaa vizuri, hongereni sana. Na ndugu zangu waandishi wa habari, mimi niko hapa kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuunga mkono. Sasa tunazungumza timu ya Yanga. Ameahidi mambo matatu. La kwanza, ameahidi kila goli litakalofungwa na Yanga kwenye hatua ya fainali ni shilingi milioni 20. Kwenye nusu fainali alitoa milioni 10 kwa kila goli na ametekeleza. Kabla ya nusu fainali ilikuwa kila goli moja shilingi milioni 5 na ametekeleza. Na sasa tunakwenda kwenye fainali, mzunguko wa kwanza kesho, goli lolote litakaloingia kwenye nyavu ni shilingi milioni 20. Hiyo ni ahadi ya kwanza. Ahadi ya pili, ameahidi kutoa ndege kwa ajili ya kupeleka timu Algeria kwenye mchezo wa pili ama wa marudio wa fainali kati ya Yanga na USM Alger. Ahadi iko pale pale, ndege imeshaandaliwa. Yanga wajiandae kufanya vizuri kesho na wasiwe na stress ya usafiri. Watasafiri na Twiga mpaka Algeria ambako watakwenda kucheza mchezo wa pili. Ya tatu, akaamua aanzishe safari ya hamasa, watu wachangie uwanja wa Benjamin Mkapa ujae. Na Mheshimiwa Rais amenituma niwashukuru wote ambao wamejitokeza kununua tiketi kwa ajili ya mashabiki kujaa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho ili waishangilie timu ya Yanga. Tunataka ushindi mkubwa kesho hapa nyumbani, tukawashinde pia na kwao, lakini kwanza tunautaka ushindi wa hapa. Kwa hivyo Ali, mimi nimekuja kwanza na salamu za Mheshimiwa Rais, anawatakia kila la heri timu yetu ya Yanga kesho kwenye mchezo wao dhidi ya USM Alger. Anawatakia heri wachezaji, waamke wakiwa na akili timamu, wakiwa na nguvu, wakiwa na ari, wakiwa na mahaba na Yanga na Tanzania. Lakini pili, Mheshimiwa Rais anawatakia kila la heri viongozi wote wa Yanga. Hakikisheni mnasimamia mipango mlioifanya. Serikali ina imani kubwa na nyinyi kwamba mmejiandaa vizuri. Kesho tutaanza safari ya kukamilisha historia. Tumeshaandika historia, sasa tunafanya kazi ya kukamilisha historia. La tatu, anawatakia kila la heri mashabiki, tuje uwanja wa Taifa. Sisi ni wachezaji namba 12, kwa tukacheze namba 12 yetu vizuri. Wachezaji wetu wasichoke, Kutotiwa moyo. Kwa kesho tukawashangilie kwa nguvu washinde. Lakini jingine kantuma nije nitekeleze ahadi aliyoitoa. Kasema, Msigwa, niliahidi hadharani kwamba nitanunua tiketi 5,000 za mashabiki. Naomba ukakabidhi fedha za tiketi 5,000 hadharani. Kwa hiyo Ali, mama hana mbambamba, tumeshasema, na goli la mama liko vizuri. Kesho wakifunga magoli milioni 20 kwa kila goli, na hapa nimekuja kukabidhi shilingi milioni 25 za tiketi 5,000 za mashabiki watakaoingia uwanjani kesho Benjamin Mkapa. Tunataka watu waje wajae uwanjani, wasiwe na stress ya kutafuta pesa ya kiingilio. Kwa hivyo, kwa sababu michezo haina maneno mengi, naomba niruhusu nivute mkoba au nirudi nao.
Ruksa mheshimiwa.
Yanga bwana. Kwa hivyo Yanga kila ukiwasha mic unasikia sauti ya Boeing. Eh? Sawa. Basi mimi nimekuja kuleta hizi hapa milioni 10 na hizi milioni 10 na hii milioni 5, jumla milioni 25. Naomba nikukabidhi Ali au sawa. Hebu niachane mali. Sawa jamani. Basi nawashukuru sana. Aha. Haya. Hizi kamera hazilii kama ule mlio wa ndege. Ukipiga tusikie ding ding. Haya. Asanteni sana. Kwa mimi nimekamilisha hadi mama hana mbambamba hadi imetimia.
Kwa niaba ya uongozi wa Young Africans, nikuombe kaka yangu Msigwa ufikishe salamu zetu za asante kwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan. Uongozi wa Young Africans umefurahi sana sana kwa hili, na ahadi hii moja kwa moja utekelezaji wake ni uwanja wa Benjamin Mkapa kujaa. Naamini jitihada kubwa ambazo mama amezionyesha kwenye kuhamasisha mchezo huu, lakini pia viongozi wengine wa kiserikali, makampuni na mataasisi mbalimbali, lengo lao kubwa ni kuiona Benjamin Mkapa imejaa siku ya kesho. Na sisi tukuhakikishie insha Allah, panapo majaliwa, tukiamka salama kesho, Watanzania hawatakuwa na shughuli nyingine zaidi ya kuja Benjamin Mkapa kuhakikisha wanakuwa sehemu ya historia kubwa ya kuishangilia Young Africans kwenye mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Lakini kwa sababu tuko na nahodha msaidizi hapa Young Africans, hawa watu wote ambao watakwenda kupata tiketi na watajaa Benjamin Mkapa inshallah, watakuja kwa ajili ya kuhakikisha wanawapa support wachezaji wetu kwenda kupambana na tuondoke na furaha baada ya dakika 90. Sasa hapa tunaye mwakilishi wa wachezaji ambaye ni nahodha msaidizi Dickson Job. Hichi kibunda ni tofauti na vibunda vingine ambavyo huwa wanawagawanaga pale airport. Mzee hiki akiwahusu. Hiki ni kibunda special kabisa kwa ajili ya mashabiki kuja uwanjani. Sasa pengine tungesikia neno kutoka kwa wachezaji, mmepokeaje hamasa hii ya mama na nini mnawaahidi sasa Watanzania ambao watapata hizi ticket na watakuja kwa wingi kesho Benjamin Mkapa?
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, kwanza tunasema tunamshukuru sana mama, kwani amekuwa pamoja nasi toka hatua za awali mpaka hapa leo hii tupofikia. Tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wa fainali, na sisi kama wachezaji tunatoa shukrani zetu za dhati kwake kwa sababu ametupa morali kuanzia chini mpaka tulipofika, na tumwahidi kwa 100% kesho vijana wake tunaenda kupambana kwa jasho na damu kuweza kufanya vizuri na kuitangaza nchi yetu, lakini yote kwa yote kuipa sifa nchi yetu. Kwa hiyo tuwaombe mashabiki zetu nadhani mama tayari ameshajitolea tiketi hizo, kwa kesho wajitokeze kwa wingi, tuujaze uwanja na watupe support vijana wao kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, na tunaamini kesho itakuwa siku ya furaha katika nchi yetu. Asante sana.
Asante sana Dickson Job, Na kwa hayo machache tumefikia mwisho wa hafla hii, na tuwatakie ndugu zetu waandishi wa habari majukumu mema ya kuendelea kuhabarisha umma kuelekea mchezo huu wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Asanteni sana.